Hi everyone, it's another time again na tumepatana hapa tena and I just want to address on something that has been imekuwa ikinisumbua for a while, na by the way nataka tu kuadvise someone here, na disclaimer, mimi I talk about, mimi ninaongea what is inside me. Unaona, I'm just speaking what is inside me. I'm just expressing what I feel is right. So my people, nimekuja hapa na story ya our able DCI Fred, na mimi naweza sema tu hivi, Fred, an advice from a sister, stop displaying your marriage on the internet. Kama huyu Sara ndio mwanamke unataka kuishi naye for all those years, hizo miaka zinazokuja hadi kuzeeka kwenu, my friend, stop exposing your woman on the internet. Wacha kumtandaza kwa mtandao all the time. Usimweke kwa mtandao. Ni kwa sababu gani nasema usimweke kwa mtandao all the time? Hii mtandao kumbuka, imebeba your haters, na your haters ni wengi zaidi, si wale tu wenye kuna opposition yenye wanajulikana na kuna wale wengine ambao inasemekana hawajulikani. So your haters are very many. Na wacha nikuambie one thing, someone somewhere is not happy with you laughing. I know wengi watakuambia, oh, venye bibi alikuja, you've changed a lot, you're very smart, you're very happy. Yes, you are happy, but remember some of us, some of those wenye mlikuwa nao before, they are not happy for you. Hawako happy at all at all. First of all, maybe mwingine ana claim ulikula pesa yake, hana hiyo amani ya moyo kwa sababu ulichukua pesa zake. Mwingine ana claim ulimpromise mapenzi na hukumpea, na according venye ninasikia, sijui ni kama ni wengi, sidhani kama ni watatu tu, unless sijui vizuri, but nilikuwa nasikia ni wengi. Wewe ndio unajua ukweli kama ni wengi ama ni wachache. So hata kama ni hao, but you promised them something, uliwa promise kitu na ukawaambia maybe this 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 tutakuja tuoane, I don't know. So stop, hakuna watu wafanani, watu wafanani. Unaona hii mtandao hii imejaa mpaka wachawi, wachawi wako, wachawi wale original wako wenye wivu. Kwanza wanasemanga wivu peke yake ni number one uchawi, eh? Wivu peke yake ni uchawi number one. So me, what I can just advise you, stop exposing your woman on the internet. Yes, it might be content, but that content just minimize. Kama ni mmeenda content mnataka kusanitize mtu ama mnataka kufanya nini, mostly enda peke yako. Wewe kama DCI, enda peke yako, sanitize that man. Kama ni prank unataka kufanya, mostly enda peke yako. By the way, your wife can do something else. Kazi ziko mingi, unaweza mfungulia hata biashara, unaweza mtafutia hata kazi in any way, eh? Anaweza fanya anything, but wacha support ya that woman ikuwe best somewhere else. Usimuonyeshane kwa mtandao all the time, all the time. Unajua kuna venye ameshaingia kwa mtandao, alikuwa mtiifu sana. Saizi nimeona at least ameanza kuchangamka, ameanza kumea kama pembe kidogo, anaweza jibizana na wale wengine, na that is not good at all, kwa sababu wacha nikwambie one thing, this woman, yes, anaweza jibizana na wale wengine kwa saa hii na wajibizane kabisa, yani ile kujibizana, but remember, hata kama watajibizana, unajua mwanamke huwa asahau. Kuna kitu moja utamfanyia, maybe ulimdanganya kitu, Not ati kumpromise kitu ati utambuyia, hapana. Kumdanganya, unaona tu kwa hizi kwa kuongea, maybe umdanganye kitu fulani, akuje arealize ukweli wake. Do you know, atakumbuka zile vitu zote zenye wale wanawake walikuwa wanasema, atakumbuka zile vitu zenye ma ex wako walikuwa wanasema. Aya, ukimkosea tu kidogo hivi, atakuwa anakumbuka na flashback mpaka anajiambia yenyewe inaweza kuwa ukweli, huyu mwanaume ako hivi na hivi na hii na hiyo inaweza leta vita ama ilete ndoa yako kusambaratika. So mimi kitu naweza ku urge to my brother, stop it, stop exposing your woman on the internet. Wacha afanye vitu zake private. Kama ni job anaendanga, aende job yake private, afanye vitu zake private, kwa sababu mtu hata anaweza mkidnap. Hmm? Vitu zinaweza tulia, usikie tu bibi alienda tena ukuwe na kesi ya kumtafuta, kwa sababu not all of the people wanafurahia ukifurahi, si wote wanafurahia mkifurahia, eh? The way you are laughing there, you are eating together, sijui daddy, sijui watu, si watu wote wanafurahia. Sijasema mimi, mi siko kwa hiyo squad, but mimi naku advise tu, mi niko sawa penye niko, I'm okay where I am. Mimi ni kuongea tu naongea, halafu masaa zipite. So my people, subscribe for me, share my videos and like my videos. God bless you so much. I love you all. Bye.